Mativa, mimi nikiwa CD akiwa mwanakamati, alafu baadaye nikaenda Posta. Nilipoenda Posta, yeye akapelekwa Mariakani, na kazi aliyofanya Posta ni kutafutia vile watumishi wa Mungu wamesema, si ati mtu analala ndio tuzungumze mazuri, hapana. Chogo aliyafanya kwa sababu alisimama na kamati ya Posta na wakapata mahali ambapo wanaabudia. Na baada ya hapo Chogo alipoondoka na mimi nikaingia, na baada ya hapo nikachaguliwa kama overseer, Chogo akachaguliwa kama committee senior pastor katika kamati ile ya wilaya, na tukawa pamoja na yeye. Na wakati amekuwa tena mchungaji sehemu za Express, tumekuwa naye wakati ameingia Mariakani akiniachia Posta. Sasa unapata ya kwamba we have shared a lot na huyu mwanaume ambaye amelala. I have known him more than 20 years. So wapendwa katika neema za Kristo, mwisho tumeonana, kabla ya kufika mwisho tulipokuwa katika kinyang'anyiro cha kuchallenjiana na Garomba, tukitaka kuchukua hii kiti yake yenye ako nayo hapa ya ubasia nani, tukiwa na Reverend Lubare. Chogo alienda kwa Lubare kumwombea on Saturday, akawa na mkutano Makadara, na mimi Chogo akaniombea kwa madhabahu, kesho yake akaniombea kwa madhabahu ya Posta. Mwisho tumekuwa na Chogo hapa karibu tu kwa matanga 2 months ambayo imeisha, tukiwa na kina Reverend Analo, na baadaye akaja kwangu akaniambia hivi, mchungaji, nikamwambia Chogo haufanani vizuri, nini baya ndugu yangu? Akaniambia ndarwa, vile unaniona hivi sukari imenisukuma sana, na unajua kukaa nyumbani hivi pia ni gharama na hakuna pesa. Wachungaji wetu wa PAG, nashukuru mlitaka kunipa kiti cha ujenzi wa treasurer wa PAG hii. Asante sana, Mungu wa neema awabariki. Ilikuwa ni kwamba mnipe hiyo kiti tutetee watu wetu. Ukienda Nyang'ori wanakuambianga enda kwa mtu wenu. Mnaenda kwa treasurer anawaambia enda kwa mtu wenu mzungumze na yeye. Kwani PAG imerudi ya ukabila kusaidiana pesa zetu za uzeeni wakati wazee wanazeeka. Mpaka hata ndio mnaona fujo inatokea kwa PAG na makotini kwa sababu ya retirement. Mzee anaporetire hana kitu kwa mfuko, hata kwenda kanisani atoe sadaka hana. Sasa imeonekana retirement ya PAG ni tikiti ya kifo. Hapana wachungaji, wakati unakuja kurekebisha katiba, turekebishe katiba, tuweke pale mchungaji apate pensheni yake, alindwe vizuri, ameombea watu wamebarikiwa, watu wameinuliwa, asiretire ndio aonekane mtu maskini hohehahe fukara kimondo. Hapana. So jambo rahisi la kufanya ni kwamba tu streamline mambo ya retirement yetu. Mimi Chogo alipofikisha miaka akawa anataka kuretire, akaniambia.